Makawila, ukimya wa Simba unakushtua au unaona ni kawaida yao tu? Oh, kwa kimya.
Mimi Simba na Yanga hata kigezo hiko, lakini kama tunataka beki bora zaidi ya yule aliyokuwepo Yanga sasa hivi, Zimbwe sio sajili sahihi. Kama tunahitaji bora, wengi walianza paji vizuri, kina Joshua Mutale walianza vizuri. Unaona kina Valentino Nomo amecheza vizuri, kama yule Debora kaanza vizuri, lakini kwa hiyo engineer yupo na Mwarabu nyuma. Kinachofanyika sasa hivi Mohamed Mzigo anaotoa huyu Mwarabu anakandamiza mara nne yake sasa. Kama boss anatoka mbele anaanza kuzungumza kama afisa habari bila kuongelea mikakati ya timu ambayo anaita Mpanzu unayemzungumza au sio Mpanzu yule tena. Wewe mwangalie kwenye mechi za mwisho hizi. Kwenye mechi ya Yanga alipiga target moja tu, baada hapo ulimuona. Unaona kuna wakati beki wa katikati alikuwa na majeruhi na kwa kidogo tunasheki. Bakari amekuwa ni mchezaji anaingia na kutoka. Hata si Yanga tulifikia kwenye wakati ambao hata hela guest tulikuwa hatuna, hata sije kasahau. Yeah.
Nimekuja kumtembelea ndugu yangu Makawila wakati Balla Conte anaingia, mimi wala hata sikuja kuzungumza na Makawila. Uko bize sana siku hizi mwanangu. Una mabonanza kibao siku hizi, unahamia huku Mlandizi kibao upo. Kwema?
Kwema ndugu yangu. Naona tunaendelea na pilika pilika la usajili, paruanja ile la usajili.
Yaani Makawila unanenepa tu.
Kwa upepo unavyoenda sasa hivi labda uko baadaye kwenye kucheza, lakini kwa mazingira ya usajili lazima kidogo mwili uongezeke.
Mwili umeongezeka ghafla.
Kwa sababu kuna vitu vinafanyika ndio ambavyo shabiki wote wa mpira duniani anahitaji hivyo. Sajili za kuboresha kwenye kila msimu baada unapotamatika lazima zifanyike. Kwa hiyo sisi tunashukuru viongozi wetu wako chimbo wanapambana, ingawa rais naye anachagiza chagiza kusema yeye hajui ya mambo ya usajili, naye anasikia sikia tu, lakini ndo anaendelea kupiga nondo. Juzi tulikata mshipa nyuma ya mguu ili mpinzani asinde kutembea.
Kama ule ulikuwa ni kukata?
Tulikata mshipa nyuma ya mguu wa chini hapa ili kumpunguza mpinzani hata kama ataendelea kuwa hai kama alivyo sasa, lakini spidi yake isiwe kubwa. Kwa hiyo tumepunguza spidi.
Ile mmepiga kichwani.
Ile bado.
Ile sio kichwani.
Ile bado, ile tulikata mishipa ya nyuma ya mguu kumpunguza spidi, yani ashindwe kutembea.
Huu hapa huu.
Wewe unajua ukishakatwa huo manake au unavunja nyugu ya uti wa mgongo wa mwisho wa chini hapa.
Oya, lakini
Ukishagonga pale manake tena
walimuhitaji kweli lakini.
si tena katika tunachokifanya sasa hivi tusishughulike sana na wao walitaka nini. Sisi tunachoangalia ni kufanya kile kinachowafanya wao wawe na shida tu kwenye kuishi kwao.
Yaani wapate tabu tu.
Yani iwe tabu tu tabu. Tuna jana kama ukienda kwenye kurasa ya Yanga jana walichukua ile slogan. Wakauliza pale bado anapumua.
Bado wanapumua au tupige kichwani.
Au tupige kichwani nini?
Nimeiona ile nikasema hii si Makawila.
Ni jambo la kushukuru Mungu. Jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ukizungumzia akaunti ya Yanga official kuweka neno kama lile na ukawa umelizungumza hapa ni jambo la faraja. Kwa hiyo viongozi wanatusikia na sisi tunaendelea kufurahi na yanayoendelea upande wa pili ni wao na viongozi wao kujua mashabiki wanahitaji nini ili na wao wafanye usajili wa kuiboresha timu yao kama sio kuijenga, ili wawe na ushindani zaidi wa mwaka unaokuja, msimu unaokuja kuliko msimu ambao wamaliza nao.
Lakini kwako usajili wa Moussa Balla Conte ambao mmekishinda kinyang'anyiro cha kumgombania mchezaji, umejisikiaje?
Mimi nimejisikia furaha na kilichobakia sasa hivi tunasubiri kwenye pichi anakuja kutupa nini. Kwa sababu unajua hizi ngonjera za usajili zinaweza zikawa nyingi, lakini baadaye mtu akaja akawaangusha. Kwa hiyo sasa hivi ni kumwombea mchezaji dua ajiandae vizuri ili msimu unavyoanza atupe kile ambacho tuna matarajio nacho kwake. Kwa sasa hivi tunatarajia yeye aje kucheza vizuri na atupe kile ambacho tunakitegemea. Kwa hiyo ikiwa tofauti na hapo manake tutanyong'onyea, lakini kumsajili lazima tufurahi kwa sababu ni mchezaji mzuri, ameshafanya vizuri kwenye timu aliyotoka, na sisi tunatarajia sasa aje kujiandaa vizuri kwenye timu yetu naye afanye kazi kama aliyokuwa anafanya kwenye timu aliyotoka. Ndio matarajio yetu.
Unahisi sehemu gani ambayo Makawila unatamani sana kuona usajili mpya ukiachana na hao ambao tayari 90% tayari wameshaingia? Wapi na wapi ambapo unatamani kuona kinashuka kiumbe kipya pale?
Eneo la playmaker pale namba 10 tupate mchezaji mwingine akuja kuongeza nguvu, lakini upande wa beki wa katikati tukipata beki mwingine ambaye ana uwezo wa kama hao waliopo au kuwazidi hawa itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unaona kuna wakati beki wa katikati akiwa na majeruhi na kwa kidogo tunasheki. Bakari amekuwa ni mchezaji anaingia na kutoka mara nyingi sana, na unaona anapocheza yeye na akicheza wale ambao tunawategemea pacha Dickson Job na huyu Ibrahim Bacca, kuna kwa kidogo kuna pengo kidogo anapokuwa Mwamnyeto tofauti na wale.
Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo tunataka tupate beki mwingine wa katikati ambaye atakuja kufanya vizuri kama wale au zaidi ya wale wawili ambao tunawatumia zaidi kuliko Bakari. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo pia tunaweza tukasajili. Eneo la golikipa mimi siliangalii sana kwa sababu hata Ibrahim Mshele akipewa nafasi huwa anacheza vizuri, ni vile tu kwa sababu kipa aliyopo Yanga ana ubora zaidi kuliko yeye, lakini moja kati ya makipa ambao nawaamini Tanzania na Ibrahim Msheli. Kwa hiyo maeneo naamini hiyo namba 10 na beki wa katikati. Upande wa kulia kama Kwasi hao ataendelea kwa majeruhi, tutaweza tukatafuta beki mwingine wa kuja kutusaidia, lakini upande wa kushoto bado tayari tuna beki wa kigeni ambaye uwezo wake sio mkubwa sana, lakini anasaidia. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia ndani nani anaelea elea.
Ndani si ndo kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior anashuka huyo.
Hiyo si bado ya official Chagamba hizo.
Tuchukulie ndo official, unaipokeaje?
Ikiwa ni mchezaji wa ndani anaweza kusajiliwa tu, lakini sitegemei kwa ni mchezaji wa ushindani sana kwa yale aliyofanya na muda ambao mimi sitegemei.
Nani Zimbwe? Kwa nini?
Kama ni beki wa ndani wa nyumbani tunaweza tukachukua kwa kuangalia kigezo hiko, lakini kama tunataka beki bora zaidi ya yule aliyokuwepo Yanga sasa hivi, Zimbwe sio sajili sahihi. Kama tunahitaji bora zaidi ya yule aliyokuwepo na zaidi ya Boka, yes, tulipaswa kwenda mbali zaidi kama mzigo upo, lakini kama tunataka beki wa nyumbani, mfano labda kuchukua nafasi ya Dickson Kibabage, Zimbwe anaweza akawa bora zaidi kuliko Kibabage, lakini kwa beki tulionaye sidhani kama Zimbwe anaweza kutupa kitu kikubwa zaidi kuliko Boka anachokifanya.
Yaani zaidi ya Boka. Zimbwe sio sahihi. Lakini mbona kuna wenzako wamefurahia kama Zimbwe anashuka? T-shirt nimeziona zimeprintiwa zile.
Hatuwezi wote kuwa na mtazamo mmoja, lazima mitazamo tofauti. Kwa hiyo hao ambao wamefurahia maana yake wao labda wana mtazamo mwingine, lakini mimi mtazamo wangu naangalia kwenye mazingira ambayo tuliye naye sasa hivi anatupa nini na huyu anayekuja tunatarajia atupe nini. Kwa hiyo kwa mimi binafsi sioni kama Zimbwe anaweza kutupa kitu kigeni sana kuliko ambacho Boka anafanya. Labda ni kwa sababu mchezaji wa nyumbani.
Lakini siku kuna mengi ambayo ameyafanya na tumeyaona, control touch zile.
Yes, hizo anazo, na
Mchezaji ame maintain kiwango kwa muda mrefu.
mimi sijawahi kumkataa Zimbwe kwamba anacheza vibaya. Labda nafikiri ni uelewa tu unapishana. Mimi sijasema Zimbwe anacheza vibaya. Zimbwe anacheza vizuri, lakini je, tunahitaji pale ambapo Lomalisa na Boka katufikisha tuende mbele zaidi. Maana yake inabidi tusajili mchezaji ambaye ana performance zaidi ya hawa. Sasa tukiangalia umri wa Zimbwe, yes kacheza vizuri, anacheza vizuri, lakini unamuonaje? Umri ushakwenda, amecheza muda mrefu sana, hana kiu tena mafanikio. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu unaweza kuwa tofauti na wengine. Mimi naangalia kwenye mazingira ya kile ambacho anakifanya sasa hivi na sisi tunahitaji nini kuelekea mbele. Huwezi kusema unahitaji kimataifa alafu ukaenda kumsajili Zimbwe.
Makawila, ni kama mmekuwa na trend ya kwamba kila msimu lazima mchukue mchezaji pale Simba, hasa yule ambaye anaimbwa sana. Mmefanya hivyo kwa Mkude, mkafanya hivyo kwa Chama, lakini sasa hivi mnaenda kufanya hiyo kwa Zimbwe kama itakamilika. Ni kwamba Simba wamekuwa dhaifu kuliko ninyi au inakuwaje?
Na nafikiri sasa hata wenyewe watu wa Simba inabidi kuna mambo wabadilishe. Labda inawezekana ni ile ambayo wao na kawaida wachezaji wakishakaa na muda mrefu, unajua hizi timu zina kawaida ya kuchukulia poa wachezaji. Yaani mchezaji akishacheza muda mrefu wanaona tena kama ni kawaida kwamba tunaweza tukampangia chochote na akakubali. Kwa hiyo wachezaji wanafanya kazi, usiamini kupitia hilo, yeye yule ni mfanya kazi. Kwa hiyo kama anaona sehemu unalegalega na kuna sehemu nyingine na fedha, basi anaenda tu. Hata Yanga hapo wachezaji ambao walienda Simba kwenye wakati ambao tulikuwa tunachukulia poa. Leo nazungumza tu Yanga, kwa kina Bernard Morrison watoka Yanga kwenda Simba. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo kina Saidos watoka Yanga kwenda Simba, hivi ni vipo vinafanyika, wala sio jambo geni, wala sio jambo la kukaa kwenye media kuzungumza kwa muda mrefu kwa nini Yanga anachukua wachezaji Simba.
Ndio.
Ni vitu ambavyo hata Simba washachukua sana wachezaji Yanga.
Labda Simba kwa sasa hivi ni dhaifu ndio maana wanachukuliwa wachezaji.
Hapana, huo ni mtazamo wa watu. Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi sitazamo kwenye lengo. Ile ni biashara. Zimbwe kwenda Yanga sio dhambi kwa sababu ni biashara, wala leo ikitokea mchezaji anatoka Yanga akaenda Simba ni biashara Chagamba. Watu wasiangalie zaidi kwenye ushabiki wao wa Simba na Yanga. Leo Zimbwe acheze kwa hisani pale. Zimbwe anaangalia mzigo. Kwa hiyo kama kuna sehemu nyingine naona kuna mzigo mrefu, anaweza akaenda tu kucheza. Huwezi kumpangia mtu bana wewe kwa sababu wewe umecheza Simba basi hata kama Yanga kuna fedha wewe ubaki tu Simba. Watu wanaangalia madau. Kwa hiyo Zimbwe kama ameona kuna dau limetoka Yanga limemvutia, ni haki yake kwenda. Na kama ulimsikia afisa habari wa Simba alizungumza tu wazi kwamba kinachofanyika maana yake ni maslahi ya klabu na timu na mchezaji.
Na mchezaji mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo kama ikionekana hakuna maelewano, yani hakuna makubaliano ya kibiashara, anakwenda tu, sio dhambi, kwa sababu hata hiyo Yanga kuna chaji alitoka Yanga akiwa anahitajika, lakini baada ya makubaliano pande zote mbili mchezaji anakwenda kujiunga na timu nyingine, sio dhambi Chagamba, ni football.
Lakini Makawila, kwenye ile kauli yako ya kusema kwamba bado anapumua piga kichwani. Sasa hivi msemaji anajiita Eli, sio Ali Kamwe, Eli. Ni kama mmeanza kummendea Eli Mpanzu mwenyewe sasa.
Sasa hiyo inaweza kuwa ni maneno ya kuchagiza kwenye utani. Unajua utani huu unakuwa hutaki kulala. Na sasa hivi kama umechunguza kwa makini, Ali ana section yake ambayo ni afisa habari, lakini sasa hivi hakuna mechi zinazochezwa, sio? Mpira umesimama sasa hivi kunaendelea usajili. Kwa hiyo lazima atapiga nyundo upande wa pili ambao unaonekana usajili wao Haujazungumzwa sana, yani haujawa wazi sana. Bado Simba yuko chini chini. Kwa hiyo anaendelea kuchagiza chagiza kwenye zile rumors ambazo zilikuwepo wakati ligi inaendelea kama Mpanzu kaja kwa mkopo na nini, lakini mimi nishalimalizaga hili Chagamba. Nilikwambia yani sasa hivi hata akiwa Mpanzu yupo kwa mkopo asio kwa mkopo, kama unataka mchezaji kumsajili huwezi kwenda kwenye vyombo vya habari na ukaanza kudokeza dokeza.
Unakuwa kama unawashtua hivi.
Hata kama unashtua. Kwa hiyo serious maana yake utamfuata mchezaji na management yake, utaangalia mkataba wake unasemaje, kama kuna kipengele cha kuvunja utavunja, au kama hana utakwenda kwenye timu ya mmiliki unapita naye. Kwa hiyo mimi sifikiri sana kwenye maneno ya hali, nazungumza kama mtani kwa sababu huu ndo wakati wenyewe wa kutania.
Lakini Makawila, ukimya wa Simba unakushtua au unaona ni kawaida yao tu? Oh, kwa kimya.
Mimi Simba na Yanga sijawahi kuona wanasajili kimya kimya pale wanapokuwa na speed. Yes, yani huwezi kuniambia mimi eti Simba kukaa kimya au kwamba wana speed ya usajili lakini wanafanya kimya kimya. Simba na Yanga hawajawahi kufanya usajili wa kimya kimya. Hizo ni sifa za Azam, sio sifa za Simba na Yanga. Simba na Yanga kwanza ni watu wa majivuno na watu wa sifa. Kwa hiyo mtu wa sifa hawezi kufanya kitu kimya kimya. Kwa hiyo kuona hivyo inawezekana labda mzigo au pa kutosha. Simba na Yanga bana, wewe wasiku ngombe mpita gamba bana. Simba na Yanga hawezi kusajili kimya kimya.
Sio kawaida yao.
Sio, na hawawezi, sio kawaida yao na hawawezi kusajili kimya kimya. Simba na Yanga sajili zao zote lazima ziwe na kashikashi kwa sababu hao ni watu ambao brandi zao zinakuzwa kwenye kuzungumza. Kwa hiyo unaona yeye Yanga Musa Balla Conte kenda kapitiwa, umeona siku mbili mzima hakuna habari nyingine.
Anazungumziwa yeye.
Basi hata Simba kama kuna mchezaji Yanga anasuchwa naye akimpitia au kama ana nguvu ya kumpitia hawezi kukaa kimya. Yes.
Atasema tu kwamba tumemkuta ana mkataba wa mtu anatembea nao.
Anatembea nao lazima aseme na lazima atambe. Kwa hiyo ukimya Simba nafikiri mzigo haupo wa kutosha msimu huu.
Au pa kutosha.
Na wana Simba wenyewe wanalijua mzigo haupo wa kutosha, na kinachoonekana kwamba sio Mo kama weki hela. Inawezekana anaweka hela ile amekutana na fujo za Mwarabu yule. Unajua Waarabu ni watu ambao mara nyingi wana maisha tofauti na watu wa Asia. Waarabu si unajua shughuli zao, hawana jambo dogo. Anaweza kujenga hapa Kariakoo akaacha asiweke frame wala nini akana kaa. Leo hii nikikuuliza wewe kijana mmoja Mohamed Dewji unayemjua ambao ushawahi kumuona barabarani ni nani, huwezi kujua.
Hapana, mimi siwafahamu.
Lakini vijana wa karibu si unaona kuna Mercedes Benz wanasumbua tu mji.
Wapo.
Kwa hiyo Waarabu wana sifa hiyo. Kwa hiyo engineer yupo na Mwarabu nyuma. Kinachofanyika sasa hivi Mohamed mzigo anaotoa huyu Mwarabu anakandamiza mara nne yake sasa. Utakuwa na sauti. Na hiyo Waarabu sishangae Chagamba.
Mambo ya kawaida.
Wewe ukitaka kujua yule nenda kwa Rushu pale Upanga, nenda kaangalie sehemu anaishi Rushu mtajua. Mwindi anaweza kuwa bilionea akaishi kwenye apartment. Waarabu hawezi shughuli hizo. Kwa hiyo Mwarabu sasa hivi anatia mzigo zaidi anayotia yule Mwindi. Ndio maana unaona Simba sasa hivi wako chini. Kwa hiyo liko wazi kwamba Simba sasa hivi fedha anayoingiza kwenye usajili ni ndogo kulinganisha na Yanga na tajiri yao ambao anaingiza. Tajiri wa Yanga anatia mzigo mrefu na ndio unaona hapa tajiri kwa mchezaji Simba na Yanga, Simba hawezi kutuweza sisi sasa hivi.
Mavambo kaondoka bwana.
Debora Fernandez Mavambo, mchezaji ambaye alianza vizuri lakini baadaye zikapigwa mimi hapa ndani ya Msimbazi. Kama vile nilizungumza hapo, watu ambao wanapewa kazi ya kuwamaliza wachezaji wa Simba akamalizwa, na wengine wanaokuja hata kwa wazuri atamalizwa tu. Leo Elie Mpanzu unayemzungumza au sio Elie Mpanzu yule tena? Wewe mwangalie kwenye mechi za mwisho hizi. Kwenye mechi ya Yanga alipiga target moja tu, baada hapo ulimuona akawa anatembea na miguu minne.
Basi kama
Kwa hiyo angalie, inawezekana analeta watu.
akatembea miguu minne.
Akatembeza miguu minne ya Zela Mwenda pale. Kwa hiyo inawezekana hata Simba pale pale kuna watu wanaletwa, lakini kuna watu wanapewa kazi ya kuwapiga miba ili asiperform. Siku kunakuwa na vita za nchini, kuna vita nyingine unajua zinakuwa za chini.
Hii ni wao kwa wao au na nyie mmo?
Inawezekana sasa hii ili iwe vita kwa wewe lazima kuna mtu azamini kutoka nje.
Lazima kuna mtu anatia mzigo.
Anaweza kakaa mtu nje anatupa mazingira alafu shughuli inaharibika. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi walianza paji vizuri, kina Joshua Mutale walianza vizuri. Unaona kina Valentino Nomo amecheza vizuri, kama yule Debora kaanza vizuri, lakini baadaye kwenye sintofahamu unaona wachezaji viwango vinapotea tu. Kwa hiyo kwenye mazingira lazima zipigwe tochi. Waangaliwe, je, wachezaji wanakuja hawana viwango au wanakuja na viwango, viwango vinamalizwa hapa. Kwa sababu soka la Afrika Mashariki lina mambo ya miti sana.
Mambo ya kusigina hivi.
Kusigina, kwa hiyo lazima angalie. Na mimi kila siku nilikuwa nazungumza kama nakwambia, mimi ukiniambia Debora Fernandez sio kiungo, Duke Abuya ndio kiungo, mimi tutachukua muda mrefu kukuelewa.
Ili kwa nini lakini unalizungumza mara nyingi?
Sasa hiyo ndo waangalie wenyewe waliokopo ndani vipi, wote wanajenga nyumba moja? Lazima amulikane.
Je, kama mnaweka nani afu kuna mtu anaondoka na fito, anachomoa pale pale.
Unaweza kaa wewe unajenga bati afu kuna mtu anagonga tofali chini. Bati litakaje bila tofali kuwepo?
Watu wanapita na tofali.
Watu bila tofali bati linashuka. Kwa hiyo angalie kina mzee Masato, jimulikeni.
Mzee Masatu sasa hivi kachoka.
Ni kweli mnajenga nyumba moja au kuna wengine wanavunja fito pale chini? Lazima jiangalie. Sasa unaweza ukakutana na kasajili tena msimu unaokuja wachezaji wakaanza vizuri kwenye Simba leo kakiwasha mechi za Grafiko na kiwasha, ukija kwenye ligi mechi tatu anakiwasha, baada ya mechi ya tano khalas.
Chali.
Sasa kila siku atakuwa anafanya kitu kimoja, kwa hiyo lazima amulikane, vipi?
Kuna nini?
Kuna nini hapa?
Lakini Lakini mimi Makawila ni kwa sijui, kumbe Kibwana Shomari na Nkane kwenye mambo ya masumbwi wako vizuri kuliko hata nani.
Wale soka la ushindani wa Simba na Yanga, wa kucheza Yanga maana lishashinda. Sababu pale wapo kama makomedi sasa. Kwa hiyo mimi nazungumza watu ambao kazi yao ni mpira na kwenye comedy, maana yake soka limewashinda hao. Si hapa tunazungumza mpira bado tuzungumze comedy hapa. Masumbu kuna watu wao, kuna kina Bala Pazi, kina Hassan Mwakinyo, Champezi, kina Twaha Kiduku. Yes, wanasema wenyewe Morogoro Finest. Sasa wengine hiyo ni kwa ni comedy. Sasa hapa tunajadili comedy bwana, wao kazi yao ni mpira, kama mpira umewashinda mwakani msimu huu engineer angalia apunguze hawa. Hawa wanakula tumshahara bure Yanga sasa hivi.
Kibwana na Nkane.
Sisi hatuwezi kubaki na watu kwa ajili ya comedy. Sisi tuko watu tunataka kazi, sisi tunataka kwenda klabu bingwa Afrika tukafanye vizuri. Sasa hatuwezi kukaa hapa tunajadili hawa, kama kwenye ngumi utauliza watu wanaongelea masumbu watazungumza. Mimi upande wangu sioni kama hawana faida yangu.
Mimi nimependa tambo zao
Katika nini sasa?
kwenye masumbu hiyo hiyo.
Huko mimi sipo. Mimi sipo kwenye hapa, tuongelee masumbwi. Tuongelee kile kilichowafanya wao wapate ajira Yanga. Kama wanataka masumbwi, watemu Yanga aende timu zingine huko akafanya masumbwi. Sisi hatuwezi, tunashindwa kufika robo finali ya klabu bingwa Afrika afu tunachambua watu kwenye masumbwi.
Wakapigia huko huko.
Hiyo sio shughuli yetu.
Haya bwana, Kisuma 5G bosi asemaje?
Kisuma 5G watu hapo na kuna wadau wengi bana Chagamba. Unajua bana wadau walikuwa sasa hivi. Kwa mfano kuna mwanangu sana, wao ni wadau wapi ambao nashukuru. Unajua kadri siku zinavyokwenda familia inaongezeka, na niliwaambia familia kuhusu ule mchakato wa kusaidia kwenye vituo. Yes, unaendelea na namba ipo pale inawekwa, kwa hiyo watu wajitokeze kwenye kulipush hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo linatupa faraja sisi sote. Yes. Wewe Chagamba na wengine na wengine tunaishi tunapita tu Chagamba. Kuna leo na kesho. Kwa hiyo tutakapokuwa tupo, kile kidogo ambacho tunakiona sisi kidogo kwa Mungu naweza kikafanya kikawa kikubwa. Yes, kwa hiyo kwenye kutaka radhi za Mungu na kutaka rehema kwake lazima tu tunasaidia wale ambao hawajapewa nafasi kama sisi. Kwa hiyo hizi nafasi ndogo tulizonazo tuzitumie kuwakumbuka wengine. Kwa hiyo mchakato ule unaendelea na watu walioahidi na wanaendelea kuahidi, waliotoa tunaambia asante sana. Bado wanahitajika kutoa mawazo kama anayo, sio akiishia kwenye kutoa hiyo basi, kwa sababu jambo ni endelevu. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wanaendelea kutoa na waliotoa na walioahidi waendelee kusema kukamilisha zile ahadi zao ili jambo liweze kufanikiwa kwa ukubwa zaidi. Lakini nisimsahau mwanangu sana Mudi Minyoli, hawa ni wadau wangu wapya.
Nakubali. Mudi Minyoli.
Mtu wa maana sana huyu. Hawa ndo wadau wa Temeke bwana Chagamba, bila wenye Temeke yao kama hujakutana na hawa ina maana wewe unakuwa unabaki.
Wenye Temeke yao.
Msahau mshikaji wangu Amidu, rais wa Korea huyu, huyu rais wa Korea, yes.
Hamidu rais wa Korea. Yaani imekuwaje yani? Anakuwaje rais wa Korea Hamidu?
Sasa kuna biashara zinafanyika kwenye nchi hii Chagamba. Na maana ukitaka biashara za Korea labda ukutane na huyu mtu kwa sababu
Mimi nikajua rais, yani Mtanzania ni rais wa Korea.
ni Mtanzania ndio yupo hapa, lakini rais wa Korea, kwamba utakanyaga viunga hivyo bila kukutana na wenyeji utatoboa Chagamba.
Lakini rais wa kule Korea.
Hao ni wadau, lakini nisije kumsahau mwanangu sana. Mwanangu sana DJ Sedu.
DJ Sedu.
Lakini huyu rais wa Korea hakuna rais ambaye anakosa first lady. Chagamba naye vipi? Wewe una jiko na first lady Rahma yuko pale, bosi wangu huyu, au na wadau wangu ambao tunashukuru tumefahamiana na tunaishi nao vizuri, ni jambo la faraja.
Haijawahi kutokea.
Lakini mwanangu sana kutoka Arizona Ahmedi anakata tamaa sana kuhusu Simba yake. Mara nyingi namwambia usikate tamaa. Hata si Yanga tulifikia kwenye wakati ambao hata hela guest tulikuwa hatuna, hata sije kasahau. Kwa hiyo na wao ni wakati unapita, kuna muda timu itakaa vizuri, watarudi kwenye rizimu yao ile ambao walizoea. Lakini ndugu yangu Omari kutoka Minnesota tuko pamoja, Sheikh Juma kutoka Arizona, hawa ni wadau wangu na nashukuru bado tuko pamoja. Tuendelee kujenga timu zetu ili msimu unaokuja tuendelee tuendeleze burudani. Lakini ile jambo ambalo nilianzisha, nafikiri nashukuru uongozi wa Yanga umenisupport, lile la kupiga kichwani, na baada ya kukata miguu ya Musa Bala Conte bado pumzi bado anaendelea kuwema.
Lipi?
Kwa hiyo nimeona pale peji ya Yanga inauliza bana, watu wanaendelea kuwema. Yes admin, watu bado wanahema, na mimi na kazi yangu sasa hivi ni hiyo, kuangalia na kuwagusa kifuani na kuwagusa kwenye nyayo.
Bado anapumua.
Kwa hiyo wanaonekana ni kwa mbali, lakini pumzi bado ipo na nyayo bado zina mvuke mvuke. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nyayo ziwe za baridi. Kwa hiyo kasi iongezeke, kama kuna sehemu nyingine ya kupiga ambayo ni chungu zaidi kuliko ile ya Musa Bala Conte, tunaweza tukazama hapo tukaenda tukapiga na Gharibu Saidi kama inawezekana, unaweza kupeleka ofa ya kumtaka Mohamed Dewji aje kusaidiana na Ally Kamwe, kwa sababu anaonekana ni mtu mzungumzaji mzuri. Ameegemeza kwenye kuzungumza kuliko kutoa fedha. Kwa hiyo unaweza kupeleka ofa Gharibu Kajaribu kupeleka ofa kwa sababu Wahindi watosheki na fedha.
Mchukue Mohamed Dewji.
Wanaweza kapeleka ofa ukashangaa kajibiwa vizuri tu kama mzigo upo. Pale kapata 2 bilioni kwenye kujaribu. Sina jaribu bwana.
Yanaweza katiki.
Ikishindikana basi, lakini tujaribu. Pelekee ofa bana Mohamed Dewji, unahitajika kuja kuongeza nguvu kwenye kitengo cha habari kwa sababu unaonekana ni mzungumzaji mzuri. Kama boss anatoka mbele anaanza kuzungumza kama afisa habari bila kuongelea mikakati ya timu ambayo inahitajika, huyu unaweza kusajili tu. Na mimi sina wasiwasi na Waarabu. Gharib Said Mohamed nakuita mara tatu, jaribu hili.
Inawezekana hiyo.
Sasa tukapata afisa habari mwenye asili ya Asia.
Kwani wewe una shida kwamba Simba wapotee kabisa kwenye ramani ya uso wa dunia au?
Mimi ninachokijua kwamba akiamka atakuwa kama mbogo aliyong'olewa pembe. Atakuwa kama mbogo aliyokata pembe.
Itakuwa shida.
Baraka litakuwa kubwa, maana kwanza akachanganya waliomo na sio wemo. Sasa hapa hapa ambao unaona shavurugu anafanyaje?
Unamalizia.
Maana hapa hapa unaweza kufunga tajiwe, ukafunga na kamba miguuni na shingoni, alafu kenda pale nungu katosa jiwe kaliacha tu.
Basi.
Sasa unafanyaje? Unaona mtu ambaye anaendelea kupukutika na unajua akikaa vizuri huwa anafanya nini? Kwa sababu hao kumbuka shatutembeza sina bakuli hapa.
Simba.
Washangoa kina Morrison, au umesahau? Sasa wewe unataka apumue ili baadaye arudi?
Akina ajibu.
Ikiwezekana hao unatia jiwe shingoni, unafunga kamba shingoni na miguuni, unatia na jiwe nungu pale tani tatu na ndosa pale nungu.
Kwa heri.
Mengine kuna unamwachia Mungu tena.
Jiwe la tani tatu.
Sasa hilo asinyanyuke kabisa. Mimi nakwambia Chagamba, hiyo wala usilichukue sone na kawaida na hili. Baadaye litunze kama risiti ili wakishaamka utaona. Sasa hivi nao wamejificha na jiwe hiyo kwenye kona. Haya sema kwa sababu wanaonekana sasa hivi hawajakaa vizuri, lakini wana Chagamba Simba wewe, haya wewe.
Na wamekaa gizani hivi.
Hapa wamejificha kwa sababu wana
Mimi ukimya na uogopa huu.
ukimya usiogope. Usiogope. Simba tajiri hajatia mzigo mrefu sasa hivi. Wala sio Simba Yanga hajawahi kuwa na ukimya kwenye usajili mwaka gani? Yanga tulivyokuwa tunarudi kashikashe yetu ukiona. Juma Sabani Soda Biemba, mara Fiston Kalala Mayele, mara anataka kuchukuliwa yule kiungo yani Kilitombo Bangala, Djigui Diarra, vurugu tupu.
Litombo banga ndio.
Mtandao wote tunaiteka sasa. Wewe Simba anaweza kurudi kwenye lizimu yake na kusajili wachezaji bora wakotaka kuja kumpiga Yanga kae kimya. Kimya hiki maana yake mzigo uliotoka ni mdogo, hautoshi kuleta kelele. Kwa hiyo bado na sisi nafasi yetu hii El Saidi bado na nafasi ya kufunga jiwe, kutafuta jiwe la tani tatu, kupiga kamba za nyororo za miguuni na mikononi, baadaye ukatosa nungwi. Kitakachotokea hapo atajua Mungu.
Haya bwana Makawila, haya anachokitaka ni kwamba yani kama ni kufa wafe sasa hivi, kwa sababu akija kubutuka hawa itakuwa mtihani.
Atakuwa balaa itakuwa zizo, lakini sio nikamsahau mwanangu Abdulkarim Popati. Alikuwa anamalizia malizia.
Simuoni sasa hivi.
Yuko chimbo cha Gamba. Hiyo ndio timu ambayo inaweza kuleta wachezaji bora bila kelele Tanzania. Tanzania timu ambayo inaweza kuleta wachezaji bora bila kelele ni Azam FC peke yake kwenye hizi timu tatu. Lakini wengine hapa sajili zao lazima ziwe za kelele. Hata Black Stars sasa hivi akisajili mchezaji kelele lazima ziwepo. Washaingia kwenye siasa za Simba na Yanga. Kwa hiyo Abdulkarim anafanya kazi kubwa na uzi wako ule nishafikisha ule ujumbe. Uzi wako muda wote upo.
Ule mweusi.
Si umetaka ile ya nini ile za sisi zebra tunapenda hiyo asili yetu, kwa sababu Azam wanakwenda na zile nature ya kala zao.
Ile ya mistari kama pundamilia fulani.
Kwa hiyo uzi wako upo. Kiongozi akishafika atanitafuta, nitakufikishia ndugu yangu. Tushukuru sana. Azam anafanya balaa na mwakani kama mbwai mbwai, tuangalie ligi itakapoanza.
Po
Wakati Simba anafikiria kushindana na Yanga, sio kasahau upande wa pili nao wanaendelea kuboresha, na wao mara nyingi kama umeangalia kwenye hii misimu wanachangia kwenye kuisimamisha Simba pia. Kwa hiyo Simba ana kazi ya kufanya. Kama tajiri anaendelea kusuasua, wataendelea kuwa nyonge na msimu unaofuata. Kinachotakiwa tajiri atie sawa kela serious ili furaha na Simba irudi, kwa sababu hizi kelele zote tunazozisikia Simba hakuna mgogoro. Simba hakuna mgogoro, Simba kuna mahitaji ya ushindi. Wanaosema Mangungu hafai wanataka Simba ishinde. Wanaosema Mangungu aendelee wanataka Simba ishinde. Wanaosema Mo babaishaji wanataka Simba ishinde. Wanaosema Mo sio babaishaji wanataka Simba ishinde. Kwa hiyo kuzima hizi habari ni Simba kupata ushindi. Hata ukima nao wana Yanga leo. Tukifunga mechi tano tuko na ligi hatuchukui, watu watakumbuka ile katiba yetu ile ya kwamba mwenye mwanachama anao haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ataikumbuka ile.
itakumbukwa ile.
Itakumbuka. Sasa hivi haikumbukwi. Ndio maana kila tawi linaleta wawakilishi watano ama watatu wanakuja kuwakilisha kwenye mkutano mkuu na kuchagua rais.
Mambo yanaenda fresh.
Lakini kwenye katiba ya Yanga anasemaje?
Kila mwanachama
Hai ana haki ya kuchagua na sasa ile sasa hivi huwezi kuisikia.
kuchaguliwa.
Ngoja ile Yanga ionekane mambo yako vizuri. Watu watarudi kwa Makawila na Mzee Magoma. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemaliza bwana.